So guys, huku ni side ya Chokaa. Ushasikia Chokaa Estate? Side ya huku chini huku. Side ya huku chini huku kuna magated communities. Unaona kuna makeja. So this place, eh? This place kuna magated community these places side za huku chini. Hapa kuna gym, Halinga Fitness Center. Kuna gym hapa, hata sijaijua. Kuna gym hii area. I've never known. So hii side ya huku chini kuna gated communities, kuna hizi courts. You get it? Unasikia mosque hapo nyuma. Hii ni mtaa yangu sasa guys. Cheki hapa ni Baraka Court. Hii ni Baraka Court. Umeambiwa no through way. Hii ni Baraka Court. Baraka Court. So huku ni side ya chini ya Chokaa. Ukiwa Chokaa hii side ya huku down ndio unapatanga hizi area, ma area. Hapo ni Elgon Court. Hii Elgon Court pia huwezi, I don't think unaweza kata hadi huko chini. Let me see. Can you? Huko chini hakuna space. So hapo ni Elgon Court. Bam bam bam. So nimekwambia huku ni Chokaa side ya chini. Chokaa side ya chini. Side ya chini. Hapo ni Hill Court. Hill Court.
Wacha ni nini nitakuandikisha mahali.
So hii ni side ya huku downtown. Downtown. Huku ni magated community na watu wamejenga nyumba zao personal. Nimesema acha nikuonyeshe onyeshe hii mtaa. Ujue venye Chokaa kuko. Huh? Most people hawajui venye Chokaa kuko. Kama unasikianga Chokaa along Kangundo Road. Na hii ni side ya chini. Hii si side ya juu. Unaona nyumba ziko poa, kama hizi ni rentals. Hizi ni rentals. But hizi side za chini rentals sio mingi kama rentals sio mingi kama nini? Rentals sio mingi kama personal houses, unaona? Nyumba za watu ndio mob kuliko rentals. Tu, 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 tu. Acha tucrossie hapa chini. Crossie hapa down. Kuna kishimo hapa. Pole pole. Hata hapa kando unaona wanajenga. Lakini sasa hapa wanajenga aje? Hii ukuta si inaweza anguka hii. Hey, hadi naiogopa, acha nipite kando. Hadi imecrack. Haikai ni kama wametengeneza poa hapo. So huku ni Chokaa side ya chini. Chokaa side ya chini. So Manyumba hizi ni rentals. Hizi ni rentals. Poa. Poa kabisa. Aya, hapo kuna Diamond Court. So hizi zinaingia kwa maarea za nyumba za watu watu. Unasikia tu toi tukinigotea hapo. Unaona barabara za huku hata bado zijatengenezwa vizuri. Juu huku sasa ni side ya chini. Unajua Chokaa hiyo side ya juu barabara zote ziko na lami bana. So that's how it goes. That's how it goes. Hivyo ndio kunaenda. Halafu hapa hivi kuna Gate B the Royal Court. Gate B the Royal Court. Ndio hii Elgon Court. So hizi ni ma court, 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 court. Hii place inakuanga poa. Hii place inakuanga poa. The only time ishaikuwa na issue ni time kulikuwa na mafuriko and ili affect, lakini walichapa hiyo drainage, unaona? Sasa sijui, I think acha nipitie hapa, acha nipitie kwa hii gate, twende tutokee huko. So unaona hii side ingine ni Baraka Court, umeona pale ni Baraka Court. So tunaingia hapa hivi, si unaona hizi ni nyumba za watu, personal houses za watu. Acha tuende tutokee pale mbele. Hizi ni nyumba za watu, wengine wanajenga, wengine washajenga. So tunaenda hivi tutokee pale mbele, alafu tujue ni aje, si ndio? Yeah, so unaona hii area, hiyo ni rental, usifikirie hiyo ni kanisa. So at least huku barabara ni smart, angalia huko chini, unaona huko chini. Alafu acha tuende hii side, tuende hii side sasa. So huku ni Chokaa, side ya chini kabisa, Chokaa Estate along Kangundo Road. Chokaa iko before, ukitoka kama unatoka side za Tao ukiwa Kangundo Road, kama unatoka side za Tao ukiwa Kangundo Road, unaona kama hapa kuna vacant two bedroom, hapa kuna vacant two bedroom, hapo kuna vacant two bedroom. Unaona kuna some parking hapo. Kuko poa, hii place iko poa. So as I was saying, unaona huku watu wengi wamejenga nyumba zao personal. Na Chokaa iko kama unatoka side za Tao after Njiru, ndio ukitoka Njiru unafika Chokaa, alafu ukitoka Chokaa unaenda, what do we call it, Ruai. So unaona kama hii ni Florida. Florida, is this Florida Court? Wameandika tu Florida. Yeah. So hii place bado inajengwa. If you look, watu wengi bado wanajenga jenga, ni maarea bado zinajengwa, lakini utaona most people wanajenga nyumba zao personal. Yeah. Utacheki most people wanajenga nyumba zao personal, like si rentals kwa wingi. Kuna rentals, lakini rentals ni moja moja, mostly ni nyumba zenye wasee wanajenga, unaona. So ukiangalia hapa kuna vacant two bedroom, lakini ni kama ishaingiwa. Poa sana. Huyo msee ashainibebanga. Unajua mimi mwili yangu ukishanibeba once unanikumbuka tu always. So unaona hii base, ukiangalia hii base Utaona vizuri nyumba mingi ziko kama pale wameandika Pioneer Lower Court. So ni place ya kujengwa tu, watu wengi wamejenga huko, unaona? Yeah, so hivyo ndio kuko. Unaona places mingi bado zinajengwa as much as huku hakukai kujengwa sana kama ukienda Kamulu, Joska, Mala huko huko. Sasa unajua huko places mingi bado. Twende hivi ama wacha twende hivi juu na kuonyesha huku ndani. Unaona hapa kuna shule wenye walikuwa kama wenye wanashindwa, kuna shule huku, shule ziko, shule ziko. Unaona kuna mwenye anajaribu kuweka eka mawe ndio at least kukae isikuwe rough sana. So hii place ilikuwanga na shida ya unaona huyu anajenga nyumba moja hapa stylish, look at that. So hii place ilikuwanga na shida ya flooding, lakini siku hizi walitengeneza drainage pale chini, so hakunanga flooding. Huku flooding ilikuwanga inajaa, unakuta maji imejaa imefika kwa chest. Unaona watu huku walikuwanga nayo shida, lakini drainage ilitengenezwa, siku hizi hakuna hiyo. So unaona kama hapo mbele penye huyo anaingia ni two bedroom, eh? So hizi area saa hii, hii njia sijui inaenda wapi. Ni aje mwanene? Hii njia inaenda aje? Inaweza tokea kwa barabara? Oh, sawa, asanti. So acha tuone hii njia inaweza enda hivyo itokezee kwa barabara.